Harmonize amewashtua watu wengi sana. Hii ni baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta story kwamba may God bring back my family. Harmonize baada ya kuandika hivyo, watu wengi wakawa wanajiuliza Harmonize amekutwa na nini? Sasa mimi nikajaribu kutafakari kidogo, nikakumbuka kwamba Zuu Konde mtoto wake ambaye alimpata ni mtoto ambaye amempata kwenye mazingira ambayo mpaka yeye mwenyewe binafsi anajutia kwamba kwa nini hakuamua kuweka hadharani tangia huko nyuma. Sasa kipindi ambacho anakuja kuonekana mtoto wake Zuu Konde ndio kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Sara, kiasi kwamba mpaka mahusiano yake yakavunjika. Sasa leo pia ameandika, inaonekana kwamba mama mtoto wa Zuu Konde ameamua kumchukua Zuu kutoka kwa Harmonize na sasa hivi ameamua kwenda kuishi naye. Na Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana baada ya kuandika kwamba God bring back my family please, yani anamwomba Mwenyezi Mungu amrejeshee familia yake tena. Sasa akaendelea na kuandika kwamba so sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this is sorry for putting you in a very bad situation, special for your age. I feel so bad as father wa mtoto wa kike pia. I don't wanna go so deep to it cause so painful. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mom proud. Still remember all good memories we've been together as a family. You've been calling. I'm so proud of who you become. May God protect you. I'm so sorry. Yani amemwomba msamaha mtoto wake wa kike kwa kila ambacho kinaendelea, lakini amemwomba pia msamaha kwa kumweka kwenye mazingira magumu haswa kwa umri wake ambao yupo, lakini amezidi kumwombea mengi makubwa kwamba yeye atakuwa proud kwa kile chochote kile ambacho ataenda kuwa endapo atakuwa mkubwa. Huyu ni Harmonize baada ya kuona kwamba mamake na Zuu ameamua sasa kumweka mtoto wake mbali na yeye. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize haishi tena na Zuu Konde na mama yake ameamua kumchukua mtoto na kwenda kuishi naye. Tatizo ni nini? Tuendelee kusubiri, mimi nitakusogezea story zote kupitia hapa Active Media kwenye YouTube, lakini pia Instagram Active Media. Drop your comment, umelichukuaje hili swala, lakini pia umelipokeaje hili swala la Harmonize kumwomba msamaha mtoto wake kwa kila ambacho yeye anaona sio sahihi na hamtendei haki. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. See you next time. Bye bye.